Jeremiah Kioni na Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Na ngwenda wa mbere gũcokia ngatho kũrĩ mũtungatĩri wa moderator Reverend Moses Ndegwa. Twanakorwo nake ũguo aragweta tukĩrũndana na kũu maũndũ ma ũteti, but we never lost our friendship. And one of the things that I think we should learn, even as we embark on this campaign, which I think he taught me, wakati tulikuwa tunafanya kampeni ya kule Ndaragwa, kwa sababu sisi tumetoka kanisa moja, yeye ni mchungaji, mimi ni mzee wa kanisa. Tulihakikisha kwamba hakuna wakati tulikuwa kwa kongamano moja. We were never in one meeting at the same time. Tutikahitie tuhĩtũkanĩrie ciugo tuthukie wĩtĩkio kana tuthukie kanitha. Ona ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ ma 2027, ũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia nĩ toguo wekĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ korwo tũcemanirie haha kuma mĩena tofauti, tũngĩũka twambĩrĩrie ngũĩ haha, gũkararanĩria haha, na ũndũ ũcio ndũgocithagia Ngai, ona ũndũ ũcio ndũtigaga ngoro cia andũ cirĩ na thayũ, ona ũndũ ũcio ndũtũmaga andũ mainũke makĩiguaga mena hinya na ũmĩrĩru wa harĩa tũrathiĩ ta bũrũri. Ngwenda gũcokia ngatho rĩngĩ kwĩ mũtungatĩri. Thank you so much, my minister. One, for the invitation to come and fellowship with the members of Muguga Parish, and two, for giving us this opportunity to take a few minutes to say one or two things. But allow me also to congratulate PCMF now joined the Red Brigade, which niguo njiguaga tũgĩtwo na gũkũ nja. Wapigieni makofi. Ndikwenda kũingĩra rũgano-inĩ rwa PCMF, no nĩ njũĩ anajua kwamba 1972 it is when the Church of PCEA passed that we get a men's fellowship. But it took all those years until 19, I think 98, before the first tie was given to a man. Na huyo mzee mwenye alipatiwa hiyo tie alikuwa anaitwa Elder Gero, na alipatiwa kanisa ilikuwa inaitwa Kahawa Farmers PCEA Church. Na hiyo wakati huo mimi nilikuwa chairman wa PCMF, na nilienda kwa moderator Gatu nikamuuliza, we talked many things, I don't want to go to that history, you can write it somewhere else. Akaniuliza, kwanyu mwi tayari? Tuga twĩ tayari. We did not know what it was. Kwarĩ na ngarari cia mbaji ĩkwendwo ĩkorwo ĩrĩ nene kana ĩrĩ nini, tai ĩgũkorwo ĩhana atĩa. So all that kept us going for a long time, and we took a shortcut. We started that process, I think, 1998, and I thank God that he gave us that opportunity. And here we are now with 130 plus members, PCMF Muguga Parish. God be praised. Na ni kweli, our God is intentional. Our God is intentional. Nitasema mambo mawili matatu ili tuweze kufupisha, alafu tupate kusikiza mgeni wetu. Jambo la kwanza ni kwamba sisi ambao tumekuja, na nitawaomba wasimame in a short while, tumekuja kumsindikisha our presidential candidate Fred Okengo Matiang'i, na tumekuja pia tukiwa na ujumbe, na ule ujumbe tuko nao ni ujumbe ambao tumepatiwa na aliyekuwa party leader wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Yeye kwa mdomo wake alituambia, tembeeni, tembezeni Fred Okengo Matiang'i, ninamjua ni mtendakazi. Wambia kuigua ati najua yeye anatenda kazi, akipatiwa kazi anafanya. Those are the words of his boss Uhuru Muigai Kenyatta. Na pia akasema no ũthiĩ ũmere atĩrĩ, mathikĩrĩrie na maigue, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ manjĩrire ndiaugire na.
Matiaiguire. Arĩa angĩ makiuga twerirwo na thimo, rĩu nĩ thimũku Matiang'i ũyũ na ndũmĩrĩri ya Uhuru nĩyo. Halo, nĩtũranyita na twaheo maita matatũ, twaherwo golf course, twaherwo harĩa wabici ya Jubilee na twaheo Murang'a. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza, ya kwamba tumemsikiza aliyekuwa rais wa Kenya. Nitawaambia wasimame, tumekuja kutekeleza lile alituambia na tutalitekeleza. La pili ni kwamba hata mimi mwenyewe nimesimama mbele yenu, niko na ushuhuda. Niko sawa hiyo? Ah, basi sasa mimi naendelea. Najua mchungaji alikuwa hapa na amefanya kazi yake. Ndina ũira wa mũndũ mũruti wĩra. Wahingũra maitho rore haha nja, wona mbathi ya yellow, ũcio nĩ Matiang'i. Kenya ng'ima mbathi ya ndiũĩ kana mũrĩ mweyũria nĩkĩĩ gĩatũmire mbathi icio ihakwo rangi wa yellow, na nĩkĩĩ tuonete kuma rĩrĩa mbathi icio ciahakirwo rangi wa yellow. Mbere ĩyo twatũraga na ikuũ cia ciana citũ cia thukuru. Kuma rĩrĩa mbathi ciahakirwo rangi ũcio, we ũgĩtwara ngari wona mbathi ĩyo nĩũmenyaga ĩno ĩkuĩte ciana, ũkambĩrĩria kũmĩmenyera makĩria ma ũrĩa ũgwĩkaga hau mbere. Nĩ maica maingĩ kana nĩ mĩoyo mĩingĩ ĩhonoketio nĩ ũndũ wa kaũndũ kau. No njarie haha gũkĩe, no ng'ano iria tũraigua, korokoro iria tũraigua cirĩ gĩthomo-inĩ ũmũthĩ rĩ, korokoro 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 theri, atĩ mwana arahĩtũkĩra na gũkũ agatwarwo na gũkũ, kana ndĩrathomithagia ndarathwa karetirwo na gũkũ na karetwo ndĩ na gũkũ kũndũ kũraihu mũno, day school, ũkarigwo kwambĩrĩria na no. Our God is intentional. Our God is intentional. Hii timu ambayo mnaona ya Fred Matiang'i haina vita. Sisi tukiona vita tutaondokea. Bara sio shuru. Hatutaki matusi. Because the God is intentional. What he wants done will be done. So you don't need to fight, you don't need to insult, you do not need to get this country, you need to get this country into a spin. If you want to run this country, na uangalie historia ya Kenya hii, naenda kumalizia. Kuanzia mzee Jomo Kenyatta mpaka hata leo William Ruto, hakuna mwenye kuweza kuongoza Kenya hii if you are not in a national party, a party that has members across the country. Hauwezi ongoza Kenya na watu kutoka sehemu fulani. Every Kenyan wants to feel part of the government of the day. And for those who want to be leaders, and they are led by Fred Matiang'i, he has a name. Ametoka Mombasa leo asubuhi ama jana usiku. And in Mombasa, 7 days in a week, amekuwa na viongozi Mombasa. You may not see him all over here akipigwa picha. By the way, anataka picha na PCMF hapa nje, wale ambao wote wameweka hiyo koti nyekundu leo. Itakuwa mzuri tukipigwa picha ya kihistoria. Lakini yeye si mtu ya kila wakati, kila pahali. He has been doing his campaign quietly because he is talking to Kenyans. He has met all the leaders of the Coast Province. Saa hii niseme akiwa hapa, I am aware of more than 17 political parties that have backed his candidature. 17 political parties ambazo ziko nyuma yake. Kwa hivyo tunaposonga mbele, tunawaomba, na I really want to thank, na rekei ndimwire andu a Muguga mwina bahati nene, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ bata ta kũhunjĩrio nĩ mũndũ ũramenya bũrũri ũrĩa ũrathiĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ bata ta kũhunjĩrio nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ, tondũ hatihotaga kũhũrithia andũ ngĩka gũkũ, ngĩka gũkũ, ngĩka gũkũ, na mũndũ ainũka arainũka ũkĩ o thĩna-inĩ. So I would want to thank you because amefanya kazi ambayo kubwa, na we are also Following Fred Matiang'i because we believe he will change this country overnight. Woi. Ta wĩyũriei ũmũthĩ na maũndũ marĩa itakwenda kũgweta marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ, atĩ mĩhaka itũ yahingũrirwo ũguo, ona kĩgui kĩngĩenda gũkĩra mũhaka gĩũke gũkũ gĩkũrĩa gĩa Kenya nĩ gĩahĩtũka. Tukamenya kana ũrĩagwo nĩ ngui kana nĩ T9 kana nĩ kĩ. You need a person who can change this country immediately, na ti mũndũ wa gũtheka na andũ, na ti mũndũ wa kũhahama indo ciene. Kwa hivyo sisi katika Jubilee na even outside Jubilee tuko hapa na viongozi wengi ambao wamekuja kuwa pamoja na Fred Matiang'i, na tulisema tu wacha tukuje tusome pamoja na yeye hapa, na tukiitwa kwingineko tutaenda. We are happy to go where we do not get into unnecessary quarrels and where we can do very little talking, kwa sababu wale wataongea ni watu wachache sana, lakini ili niweze kuwapa nafasi waongee wale wachache, si mniruhusu niwaulize ile squad yote ama watu wote wamekuja wamesindikisha our presidential candidate Fred Okengo Matiang'i. No, I know I cannot mention all of you. Najua siwezi nikawataja wote. Hawa na wale wako kule nje, we are